Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق النصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم. نويت التعلم والتعليم ونفع والانتفاع وفاد والاستفاد والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودلالة على الخير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada na rehma na amani kwa kiongozi wetu na kipenzi wetu Saidina Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, tukiwa leo siku yetu ya darsa matayassar, darsa fupi katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake tukufu Qur'anil Karim. Tulikuwa tukiendelea na Suratul Fajr, sura ambayo inayo aya tulizungumza na aya 30, na tulikuwa tumefikia aya ya 10, na pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Firauna dhil autad, na qaumu Firaun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupigia mfano ya kaumi ya tatu walioleta ufisadi katika ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumi ya tatu akizungumzia kaumu ya Firaun, na tukazungumzia Firaun alikuwa na waziri wake wawili, na moja katika wale mawaziri Haman, inasemekana alikuwa ni moja, alikuwa akimudidimiza zaidi Firaun kutokurudi katika msimamo yake ya kutaka kuabudiwa pasinapo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutupigia mifano ya kaumu tatu zilizotangulia na neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaneemesha, lakini hawakufaidika na neema hiyo pindi tu walitoka katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 11 anasema alladhina taghaw fil bilad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hawa mfano ya hizi kaumu tatu zenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoka kutueleza, kaumu Adin wa kaumu Thamud wa kaumu Firaun. Hizi kaumu tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa ndio waliokithirisha, waliovuka mipaka kwa jeuri yao katika miji zao. Fa aktharu fiha alfasad, na walizidisha, walikithirisha ufisadi katika miji zao. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fasabba alaihim rabbuka sawta adhab, basi Mola wako akawa mwenye kuwateremshia kichapo, hakuwachelewesha baada ya wao kutoka katika toa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa tayari amewateremshia adhabu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiendelea yake ya 14, inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako yuko katika mirsad, hakika Mola wako yuko katika shabaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapolenga kitu, anapokusudia jambo fulani, adhabu kwa muja fulani, basi huyo muja sehemu yoyote atakapokuwa, sehemu yoyote atakapokwenda kujificha, sehemu yoyote atakuwa katikati, hata watu wamzingire, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akivizia kitu lazima kinafika kwa objectif determine, lazima inafika katika lengo Mwenyezi Mungu alikusudia. Inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako ni mwingi mwenye kulenga, mwenye shabaha ya kulenga, wala hakosee, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakosee anapolenga muja yoyote katika adhabu yake. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutubainishia kaumu tatu na gisi aliwateremshia adhabu zake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya zinazofuatia, aya au aya mbili zinazofuatia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutujuza na kutufahamisha Tabia ya huyu mwanadamu, anataka kutufahamisha mizani ya huyu mwanadamu parapor na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa amma linsanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Ama mwanadamu, ama huyu mwanadamu Mwenyezi Mungu akikusudia, wanachuoni wanasema anayolengwa katika hii aya au sababu nuzul, sababu ya kuteremsha hizi aya mbili tunataka kusoma hapo, ni sababu ya au mwanadamu anayokusudiwa ni mwanadamu gani? Ni mwanadamu aliyokufuru neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema ama mwanadamu aliyekufuru neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha mabtalahu rabbuhu, pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamufikisha katika mtihani, anamuweka katika mitihani. Sikilizeni sasa, mitihani gani? Anasema anapomweka katika mtihani, katika jaribio, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweka huyu mwanadamu aliyokufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamweka katika jaribio au mtihani. Ama linsanu idha wabtalahu rabbuhu fa akramahu, Mola wake anapompatia mtihani. Mtihani gani? Mwenyezi Mungu anapomkirimu, Mwenyezi Mungu anapomkirimu, wa naamahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuneemesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkirimu kwa utajiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuneemesha neema ya mali, neema ya akili, neema ya ujuzi, neema ya maarifa. Hii zote Mwenyezi Mungu anasema anamkirimu na kumuneemesha hizi neema zote. Anasema huyu mwanadamu fayaqulu rabbi akraman, anasema hapa Mola wangu mimi ndio napendwa na Mola wangu, mimi ndio Mola wangu yuanithamini, mimi ndio Mola wangu ananipenda zidi yenu. Hii ni mizani ya mwanadamu, sio mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema rabbi akramani, yani Mola wangu ananipenda. Yani mizani yake yeye huyu mwanadamu anaona yeyote asiyokuwa kama yeye kwa utajiri, kwa akili, kwa ujuzi fulani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia, basi yeye anasema huyu mimi ndio napendwa na Mwenyezi Mungu. Wanavyosema wengine, dalili ya mvua ni mawingu, lakini kuonesha kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananipenda, hii ni mawingu tu, lakini baadaye huko mbinguni nitapata mengi zaidi. Yamaanisha Mwenyezi Mungu anipenda na ndio ananineemesha na hii. Na mtizamo wake anatizama wengine wengi wote wenye wote hawako kwa ile nivo yake, wote wenye hawako kwa ile hali yenye yeye yuko, basi anaona kama hawa hawapendi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hii ni mizani ya mwanadamu, sio mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama mwanzo wa aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema idha mabtalahu, Mwenyezi Mungu anapomfanya nini? Anampatia jaribio. Mwenyezi Mungu anampeleka katika mtihani. Tunavyoishi tunajua mtu akapewa mtihani maana yake ni kila kitu negatifu. Maskini, hana kazi, hana cheo, hana watoto, hana mume. Yaani hizi zote tunajua ni mtihani. Lakini sikiliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya yuatujuza kama waweza pewa utajiri na ikawa utajiri wa mtihani. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatumia hivyo hivyo neno ya mtihani. Lakini mtihani gani? Anapomkirimu na kumuneemesha neema ya akili, neema ya mali, neema ya watoto, neema ya mke mzuri, neema ya mume mzuri, neema ya kuwa na watu na cheo, neema ya kuwa kiongozi. Hizi zote ni neema, lakini Mwenyezi Mungu anaizungumzia ni mtihani. Anasema Rabbi akramani. Akishaona mtizamo huu mwanadamu anapoona hizi, anasema Mwenyezi Mungu kanineemesha bwana, mimi sio kama nyinyi, mimi Mwenyezi Mungu kanipa akili, wewe hauna akili wewe. Angalia Mwenyezi, umrudilie Mwenyezi Mungu wewe Mwenyezi Mungu hakupendi ndio maana hakupe. Na ni malangaje mara nyingi tunapata katika jamii. Unakuta mwenye kuwa na uwezo anaona kama yeye ana ujanja fulani ama yeye anapendwa na Mwenyezi Mungu zaidi ya mwenye hakupewa uwezo. Hii ni mizani ya mwanadamu. Tena mwanadamu gani? Ni mwanadamu yule mwenye hana maarifa bila, hana imani kwa Mwenyezi Mungu kamilifu, hataki kumjua, hataki kukuza imani yake kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imani yetu sisi binadamu yazidi, al-imani yazid wa yankus. Imani yetu sisi binadamu inazidi na kuongezeka. Inazidi kwa nini? Imani yetu yazidi kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vitendo vyema. Lakini wewe humuche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Huna vitendo vyema vya kuongeza imani, huwezi ukapata imani, huwezi ukamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakapoona neema mali, neema ya cheo, neema ya kila kitu, unashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananipenda, mimi ndio ananineemesha. Hao wengine wote Mwenyezi Mungu alhamdulillah, hao wengine wote Mwenyezi Mungu hawapendi. Mizani ya Mwenyezi Mungu si hivyo. Aya ya kufuatia anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na huyu mwingine, huyu mwanadamu aliyekufuru neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anapomufikisha katika mtihani, mtihani gani? Faqadara alayhi rizqahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfinya kwenye riziki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampunguzia riziki. Mwenyezi Mungu anamunyima riziki, anamtoa, hana cheo. Alikuwa na cheo, Mwenyezi Mungu moja kwa moja anampokonya cheo. Alikuwa na kazi nzuri, Mwenyezi Mungu anamwacha, anamtoa kwenye kazi nzuri. Mwenyezi Mungu hajampa mtoto, Mwenyezi Mungu hajamfanyia kadha wa kadha. Hiyo yote Mwenyezi Mungu anampa ugonjwa, anakuwa na maradhi. Basi huyu mwanadamu Mwenyezi Mungu anasema fayaqulu rabbi ahana, aseme huyu wallahi mimi ndio Mwenyezi Mungu hanipendi. Tizama fulani, Mwenyezi Mungu anampenda, anamupa watoto, anamupa mali, anamupa gari, anamupa kadha wa kadha, mimi sina chochote, mimi sina kadha wa kadha. Ndugu zangu Waislamu, hii ni mizani ya binadamu. Tena binadamu gani? Yule mwenye hana ucha Mungu. Mwanadamu gani? Yule mwenye hana imani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaweza kupa imani, yuwaweza kupa cheo, kumbe ni mtihani kwako. Anakupa mali na cheo, kumbe ni mtihani kwako. Hata mifano ikiwa waja bora, ndio mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mifano ya waja bora, viumbe bora, mitume wake. Nabii, mfano Nabii Allah Daudi na Nabii Allah Suleiman alayhi salam. Hawa ni mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini walipewa mitihani. Mitihani gani? Walipewa mitihani ya mali. Walikuwa kitawala mali, utajiri yenye haina mfano wake duniani, wakitawala ile utajiri. Lakini hawa kwa kuwa walikuwa na ucha Mungu, walikuwa wanamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakajua kama hii ni mali ndiyo, hii ni utajiri, kila kitu tunataka iko mbele yetu, lakini hii ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, anasema qala hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Nabii Suleiman anazungumza, anasema alipoona ile mali zote, alipoona ile utajiri, ile neema zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkirimu, akarudisha akili kwa Mwenyezi Mungu, akasema hii hapa ni mtihani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu huyu ataka kuniona nitakuwa miongoni wenye kumshukuru au nitakuwa miongoni wenye kumkufuru. Nabii au ni mtume huyu ni mwenye hivyo. Hii ndio picha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuataka mimi na wewe, pindi anatuneemesha na jambo lolote, tutizame ile jambo kwa jicho ya kusema hii ni mtihani. Iwe ni pesa, iwe ni utajiri, iwe ni mali, iwe ni kitu yoyote Mwenyezi Mungu anakuneemesha nayo, anakukirimu nayo, rudisha fadhila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alivyosema Nabii Suleiman, hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur. Hii ni fadhila ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ndio tutakuta baadhi ya miji, baadhi za nchi, baadhi za Waislamu. Mala asaf hapa kwetu sijawahi kuona, kusikitisha ya regret, naweza nikasema hapa kwetu, siseme kama hakuna, lakini mimi mwenyewe sijaona, huenda iko Mwenyezi. Kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu si matajiri hivyo, nani ana uwezo yake, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anamstiri, lakini Mwenyezi Mungu kamjalia ana beskeli yake, ana gari yake, ana pikipiki yake, ana gari kubwa yake, lakini sijawahi kubahatika kuona yoyote anaandika ndani ya gari yake au nje ya gari yake hadha min fadli rabbi, alivyosema Suleiman, Nabii Suleiman alayhi salam. Baadhi za miji unakuta mtu akapata neemesha neema yoyote, hata nyumba, anapojenga nyumba unamuona kwenye clôture ya nyumba yake, portail ya nyumba yake, anaandika hadha min fadli rabbi. Hapa sijaona, siseme hakuna, lakini mimi sijaona. Naonesha hata nivo elimu hatusomi, ndiyo nivo elimu kwetu ni chini sana. Hata darsa hizi tunazotoa, nilijaribu kuletewa statistike Ya darsa hata ya tafsiri. Hii ndio maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa huna bidii ya kutaka kujua Qur'an, tafsiri ya Qur'an unayosoma katika swala zako, huna bidii ya kutaka kujua, sijue elimu gani utatafuta zaidi, sijui. Kwenye statistiki kwenye YouTube niliangalia 70%, hapana 70, 85% wenye kufuatia darsa hii kuanzia tunaanza juzu amma mpaka kwetu tunafikia suratul Fajr, wenye kuifuatilia ni nchi gani? Wallahi ni nchi zile zile wenye elimu. Nchi za wenye elimu ndio wanafuatia darsa. Tanzania ndio numero 1. Kenya inafuata numero 2. Burundi sijui numero combien. Zinafuatana hivi. Congo 1%. Inna lillahi inna ilaihi rajiun. Na hata watumia statistiki niliona, haiko mimi nilitengeneza, kuonesha kama niveau elimu iko chini na tunaendelea kuyacha chini zaidi. Elimu hatutaki kujua, hatutaki kuelewa. Hii nilikuwa nazungumzia ni jambo. Una Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuneemesha na gari. Andika kwenye gari yako ina majalu lisana dalila ala ma fi fuadi. Wanachoona nasema ulimi ni preve ya mambo iko ndani ya roho. Wewe usiseme hapana, mimi nilishamshukuru Mwenyezi Mungu, hii gari yangu ni fadhila kutoka Mwenyezi Mungu. Naam, tunajua ni fadhila kutoka Mwenyezi Mungu. Je, wewe unaireconnect kama ni fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Alivyosema Nabii Suleimani ndani ya Qur'ani, hadha qala hadha min fadli rabbi, hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur. Hii ni fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Alijua ni mtihani, ni utajiri anapewa, ni uwezo, ni neema anapewa, ni ikrama anapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtihani si lazima ikuwe ugonjwa, mtihani si lazima ikuwe umaskini, si lazima kukosa riziki, sio lazima kukosa mume, si lazima kukosa mke. La, mtihani hata kwa utajiri, hata kwa cheo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda hajakupatia cheo, anajua kwa kweli cheo hata hutapata radhi yake. Mwenyezi Mungu anakureserve, badala wewe kupata ile cheo, Mwenyezi Mungu anakuacha kwenye ile poste yako kwenye ulikuwa. Mwenyezi Mungu anakataa kukupatia utajiri, anajua kukupatia utajiri utakuwa jeuri, afadhali akuache hivyo. Hii ndio mitihani za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ndio mizani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utajiri au dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuti dunya liman yuhib wa man la yuhib. Dunia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipatia atakaye na asiyemtaka. Angalia wenye kuwa na mabilioni duniani, si hata Waislamu hawajui hata kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wana mabilioni, wana mamilioni ya madola. Hii Mwenyezi Mungu anapatia utajiri, cheo atakaye hapa duniani, lakini wayuti al-akhirah wala yuti al-akhirah illa liman yuhib, lakini hakupe pepo yake, hakupe ucha Mungu isipokuwa ule mwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayompenda. Angalia katika mitihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muja mwema Nabii Suleiman, utajiri, Mwenyezi Mungu anapatia mtihani ya utajiri Nabii Suleiman na Nabii Daud. Lakini tizama upande mwingine, mtume waja mja bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Allah Ayub alayhi salam. Ayub alayhi salam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, akaomba dua atapewa kila kitu, lakini tizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faqadara alayhi rizqahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfinya katika riziki yake, Mwenyezi Mungu akampunguza katika riziki yake. Nabii Ayub hakuwa maskini, alikuwa ni tajiri, lakini kufikiria kwa utajiri Mwenyezi Mungu anamrudisha chini, kamrudisha chini, hata kila mtu anakuwa anamkimbia, watu wote wanamkimbia. Hata ilivyokuja katika tafsiri Ibn Kathir, inasemekana mke ilifikia hali yenye mke wangu mimi, mke wako wewe, mama yako wewe, dada yako wewe, hajafikia mke wake anakuwa kwa kukosewa na chakula, riziki ya kula, na hali inakuwa ngumu zaidi, akawa anakata nywele zake, anazisonga, anaenda kuziuza ili apate mkate ya kula yeye na ya kumlisha mume wake. Hali walifikia mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu faqadara rizqahu, Mwenyezi Mungu anaanza mwanzo wa aya fabtalahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu anampatia mtihani. Kwa nini anampatia mtihani? Kwa umaskini, kwa ufakiri, kwa miti, kwa ugonjwa, kwa hali yoyote. Na hivyo hivyo upande mwingine Mwenyezi Mungu anapatia utajiri, cheo, mali, watoto, yote ni katika mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomfinya katika riziki yake, anampatia mtihani, anampatia jaribio katika magumu ya dunia, unakuta huyu mwanadamu mwenye kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Wallahi mimi Mwenyezi Mungu hanipendi, mala Mwenyezi Mungu hanitizame. Na hii ndio iko katika jamii yetu. Anasema wallahi mimi ni kama jicho ya Mwenyezi Mungu hainitizame, anatizama nyumba fulani, anatizama fulani na fulani, lakini mimi Mwenyezi Mungu ni kama hanioni. Maana yake Mwenyezi Mungu na ni malangaje ziko kati yetu, lakini tujue ni malangaje za wenye kukufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaenda kuzungumzia swift kategori ya watu, kategori ya mambo nne. Mambo nne yanasababisha mtu kuangamia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kalla bal la tukrimuna al-yatim. Kalla, wanachuoni wanasema kalmatu rad'i wa jaza, ni neno hiyo kalla, Mwenyezi Mungu ni neno la kukataa na vile vile la kutoa angalisho. Ndugu zangu Waislamu, wakati wetu ni mrefu, tunaona muda wetu ni mrefu. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe siku ya darasa nyingine. Tuomba Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisin mukhlasin bi rahmatika ya arhamar rahimin.